Shikamoni akina mama. Mambo vipi vijana wenzangu? Kwa jina mimi naitwa Nurdin Bilali Ali Mohamed, na watu wengi wanajua kwa jina la Shetta au Baba Kaila. Na Pancho kwa story fupi ni mimi ni kwanza nilikuwa ni kijana wa Dully Sykes. Wakati Dully Sykes anamleta Pancho mjini Dar es Salaam, sisi ndo tulimpokea tukakaa naye kama ndugu. Wakati huo mimi niko kama dancer na dance kwa Dully Sykes. And then wakati naanza kuimba, mimi ni mmoja wa wasanii ambao Pancho alikuwa ameanza kuwatengenezea wimbo. So tuliishi naye, tukakaa naye mpaka ametoka The Record, ameenda Kiri Record, amefika B Hit. Tuko naye na sisi ndo watu wa kwanza kabisa kumpokea Pancho Dar es Salaam. Nikizungumza hivyo ni kwamba Pancho ni ndugu yetu kabisa, ukiacha kazi aliyokuwa anaifanya kama producer wa kuproduce music, lakini ni ndugu yetu ambaye tumempokea, tumeishi naye mpaka watu wengine wamemjua na amejulikana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Mpaka hili tukio limemkuta, tuko pamoja. Kwa niaba ya wasanii niseme tu kwanza shukrani kwa watu wote ambao wamejitokeza. Huu ni msiba wetu wote, tupo katika kipindi kigumu sote, kwa hiyo tujitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu atuvushe katika kipindi hichi kigumu. Na kwa niaba ya wasanii tunawatia moyo wa baba na mama wa Pancho na ndugu zote wa Joshua katika kipindi hichi kigumu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu zaidi na tukipite salama. Napenda tuendelee kuwa pamoja, tumuombe Mungu mpaka tutakwenda kupumzisha mwili wa ndugu yetu Joshua. Wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Millard Ayo. Ni mtangazaji kutoka Clouds FM, Millard Ayo, na nimewakilisha pia watangazaji wenzangu na familia ya Clouds FM kwa ujumla. Pancho Latino alikuwa ni mtu wa karibu yetu sana. Kuna mengi sana ya kuongea leo, lakini siwezi kuyasema hapa yote, lakini kwa ufupi tu naweza nikawaonyesha namna gani Pancho alikuwa karibu na sisi. Mimi nimefahamiana naye mwaka 2008, 2009, na alikuwa ni mtu mwepesi sana kutoa ushirikiano. Nakumbuka wakati alikuwa anatengenezea beats za kwenda kutumia kwenye kipindi Radio 1, ulikuwa hata ukimpigia simu saa 8 usiku, bana nahitaji beat fulani, anakuambia njoo Ibuka Studio, wala hakuchaji wala hataki pesa yako yoyote. Ni mtu unaweza kuona ni mtu wa namna gani alikuwa anatoa ushirikiano. Kikweli alikuwa ni mtu wa upendo sana, alikuwa ni mtu wa kuishi na kila mtu vizuri sana. Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahala pema, na tunatoa sana pole kwa wazazi na ndugu wote na marafiki ambao wameguswa na msiba huu, na sisi tuko pamoja na nyinyi, ndio maana tumekuja mguu kwa mguu mpaka hapa. Rest in peace Pancho.
Kwa jina anaitwa Hanscana, ni mwandaaji pia wa kazi za muziki, ila mimi kwenye upande wa video na kwenye upande wa audio. Nawakilisha pia waandaaji wenzangu wa video na kazi za muziki pia. Na pia natoa pole kwa ndugu jamaa, msiba ni wetu sote na sote tumeguswa. Amina.
Asanteni sana.